Kwa majina naitwa Omari Kirwanda, wakili kutoka Kigoda cha Sheria TV. Leo tutazungumzia mali binafsi za wanandoa, kwa maana mali ya mume au mke. Kwa mujibu wa kifungu cha 58 cha sheria ya ndoa sura namba 29 kama ilivyofanyia marejeo mwaka 2019, kinasema uwepo wa ndoa haubadilishi umiliki wa mali ambazo zilikuwa zinamilikiwa na hawa wanandoa kabla hawajaoana, na wala haizuii huyu mwanandoa ambaye yuko ndani ya ndoa kupata mali yake binafsi kwa jina lake. Kwa maana kama mume alikuwa anamiliki kiwanja au mke alikuwa anamiliki nyumba kabla ya ndoa yao, kwa kitendo cha kufunga ndoa tu hakufanyi ile nyumba ambayo ilikuwa inamilikiwa na mwanamke kabla ya ndoa iwe ni nyumba ya wanandoa wote, au kile kiwanja ambacho kilikuwa kinamilikiwa na mwanaume kabla ya ndoa hakifanyi akiwe kiwanja cha wanandoa wote. Vivyo hivyo pale ambapo ndoa imeshafungwa, kama mwanamke kwa maana ya mke akihitaji kununua kiwanja cha kwake binafsi au kujenga nyumba ya kwake binafsi, kwa kigezo cha kuwepo kwa ndoa tu hakizuii yeye kuweza kutimiza adhima yake au haki yake hiyo ya kumiliki mali yake binafsi, kama ilivyo kwa mwanaume pia. Hata mwanaume au kwa maana ya mume hazuiliwi kuweza kumiliki mali yake binafsi. Kwa hiyo kifungu cha 58 kimekuja kutoa tamko au kutoa maelekezo kwamba kwa kuwepo kwa ndoa peke yake kisiwe kigezo cha kubadilisha umiliki ambao ulikuwepo kabla ya ndoa, na vivyo hivyo isiwe kipingamizi cha kufanya hao wanandoa wasiweze kumiliki mali yao binafsi, kwa maana mtu kumiliki mali yake yoyote, kwa maana sio tu kwa sababu tuko ndani ya ndoa kila kinachopatikana ndani ya ndoa basi cha kwetu sote. Hapana, kifungu hiki kinazungumza hivyo. Lakini kifungu cha 59 kifungu kidogo cha kwanza kimekuja kutoa utaratibu kwamba hata kama huyo mke anamiliki nyumba ya kwake, lakini hiyo nyumba labda ilikuwa inatumika kama matrimonial home, kwa maana kama nyumba ya matumizi ya wanandoa wote, au huyu mume anamiliki nyumba lakini hiyo nyumba ilikuwa inamilikiwa kwa wanandoa wote, au alikuwa anamiliki kiwanja lakini kwa namna nyingine kile kiwanja kikawa japo ni cha kwake kina jina lake, au hiyo nyumba ina jina lake, kama anahitaji kuuza itahitaji pia huyu mweza wake pia kuweza kutoa ridhaa. Na ndio maana kwenye sheria za ardhi au kwa namna yoyote ile kuna kitu kinaitwa spouse consent, kwa maana ya ridhaa ya mwenza. Tukumbuke kwamba sio kwa maana na yeye anakuwa na haki moja kwa moja kwenye hiyo, lakini anatakiwa atoe ridhaa yake yeye ili kuweza kuonekana kwamba baadaye kusije kuwepo na pingamizi labda na vitu vingine kama hivyo. Sheria ingeacha tu wazi hivi, mtu mwingine anaweza akatumia akauza mali ya ndoa ambayo ina jina moja ambayo ipatikana ndani ya ndoa, kama tunavyofahamu, inawezekana kwa mapenzi mtu akaamua kuandika jina la mmoja wa wanandoa, lakini kiuhalisia hiyo nyumba ilipatikana kwa nguvu za wote. Na ndio maana sheria ikasema kukisha kuwa na ndoa na mmoja wa wao, hiyo kifungu cha 59, anamiliki mali kwa jina lake, pale ambapo anataka kuuza au anataka kutoa zawadi kwa mtu mwingine, basi kuna haja ya huyu mwingine kujulishwa kuweza kutoa ridhaa yake kwamba hicho japo kimekuwa hivi, lakini sio cha kwetu. Asanteni.